Takriban shilingi bilioni 17 zimeibwa katika mashirika tofauti, benki na hata halmashauri mbalimbali katika taifa la Kenya kupitia mitindo ya kisasa ya ulaghai. Wadukuzi au ukipenda hackers wakionekana kuendesha mpango mzima wa ulaghai wa aina hii. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed anatufichulia sura za washukiwa hao na taratibu wanazotumia kwenye makala maalum ya walaghai mitandaoni.
Wanasema mchumia juani hulia kivulini, lakini kivuli cha sasa kimejaa matapeli, wadukuzi na hata wezi wa mali ya Wakenya.
Sijaanza kuishi.
Ndio naanza kuishi.
Nikianza, sijaanza, najaribu kuishi.
Lakini wakati huu msemo ambao matapeli wanatumia ni fimbo iliyo mkononi ndiyo iuayo nyoka. Mamilioni ya fedha zimeibwa, zaidi ya shilingi bilioni 30 zikiibwa kutoka benki tofauti humu nchini.
At one point, he managed to build a virtual bank of a whole bank. Actually, he had two, you can imagine.
Maafisa wa polisi wakiutaja uhalifu huo kwa ukurasa mpya uliofunguliwa na wadukuzi waliobobea kwenye shughuli hiyo haramu ya udukuzi wa mitandao au hacking kwa kimombo. Meza ya uchunguzi ya KTN inawafichua wahusika wakuu na kueleza jinsi wanavyowatapeli Wakenya kupitia udukuzi huo. Kundi hilo la wadukuzi linaongozwa na jamaa huyo aliyekuwa afisa wa polisi miaka 8 iliyopita. Kulingana na maafisa wa polisi, operesheni nzima inaendeshwa kutoka jengo hili la Haiba hapa Nairobi, ofisi yake ikiwa ndio stesheni maalum ya ukarabati huo.
Kujaribu kuishi.
Kujaribu kuishi.
Ndio.
Calvin Ogalo Otieno anatuhumiwa kuongoza operesheni nzima, operesheni ya kuzitapeli mabenki, kampuni na hata mashirika. Shirika ambalo limejipata kuzama katika mtego huo na kupoteza mamilioni ya fedha ni halmashauri ya utozaji ushuru nchini Kenya, KRA. Je, alifanikiwa vipi kuingia katika KRA?
A chain of people whom I've employed who are doing software development for me and who are doing customer care. Some are doing web development, and they are totaling to 12. And most of them are on contract basis. And I normally sublet any jobs that I get for the softwares and penetration testing.
Ogalo alihitaji usaidizi wa mfanyakazi wa KRA kuhakikisha operesheni hiyo iko sawa. Kutana naye Edward Kiprop Lagat, msimamizi katika sekta ya masuala ya teknolojia au ukipenda IT ndani ya halmashauri ya KRA. Katika barua hii ya kutathmini kazi yake kutoka mwajiri wake tarehe 23 Februari mwaka huu kwa Edward Kiprop Langat, inamsifu kwa kazi nzuri aliyotekeleza tangu mwaka 2005 hadi 2006 na kumtaja kuwa ametimu na kuhitimu wajibu wake vizuri. Wasilojua ni mchezo wa karata unaochezwa ndani ya shirika hilo.
I might look young, but the brains are old.
The hardest part of now a hacker is how to jump into the banking infrastructure. How are they going to do it?
Katika mashine hii maalum ya KRA ilipatikana kompyuta hii ambayo haijulikani imekuwa hapa kwa muda gani. Kulingana na mtaalam wa masuala ya udukuzi, hii ndio iliweka virusi aina ya malware ambayo ilitumika kuwapa uwezo kuingia ndani ya KRA. Shughuli hii alipewa mfanyakazi huyu Ken Riaga kuhakikisha kuwa kompyuta hii imefichwa na kutoibua kope zozote.
They have to befriend one of the branch business managers, of course, through the social engineering aspect. So once they have befriended the branch manager, the business branch manager, what they'll do is, of course, they'll give them some flash disk to install what we call malware. Of course, these are malicious program. And in this malicious program, in this scenario, they had two. One that would connect The banking, the local area network to the outside world to make them to jump over to the internet.
Kulingana na uchunguzi wa kitengo maalum cha maafisa wa polisi kutoka kwa afisi hii, Edward na Ogalo walifanikiwa kufuja mamilioni ya fedha. Na si hayo tu, waliingia kwa halmashauri ya usalama barabarani nchini NTSA na kufanya usajili wa magari bila kutoza ushuru. Ogalo alipata usaidizi wa wengine wawili, Albert Komen ambaye ni mtaalamu mwingine na mfanyakazi wa zamani wa KRA David Wambugu.
Huh? David Wambugu.
Sio KRA tu, fedha kadhaa zimepotea katika benki tofauti humu nchini.
At one point, he managed to build a virtual bank of a whole bank. Actually, he had two, you can imagine, with all banking operations. One in our neighboring country, Tanzania, and there was another bank in Lamu.
That transacts.
It transacts, it deposits, it pays workers, all that. Yeah.
Afisa mkuu wa polisi ameieleza meza uchunguzi ya KTN kuwa kundi hilo limehusika pakubwa pia katika kupotea kwa pesa katika mfumo wa kulipa pesa almaarufu IFMIS, mamilioni ya fedha za Wakenya zikipotea. Uchaguzi mkuu unapobisha hodi, sasa madai yameanza kuibuka ya udukuzi huo kupangwa katika mfumo mzima wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC.
People who have been accused of being capable of doing the hacking are actually associated by some of the political leaders coming from those formations.
Surviving on rumor is not going to save you. Duale, you together with Uhuru Kenyatta and Ruto, you got the machinery, if you want, to determine who is responsible for any hacking that is going on.
Haya yakijiri, upande wa pili Ogalo na wenzake waliendeleza operesheni yao, mara hii wakiujaribu mtandao wa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom. Kupitia arafa hii walijaribu kuingia mtandaoni, lakini ilikuwa vigumu. Mwenzake anamjibu na kusema kuwa bado wako na MSF. MSF ni shirika lisilo la serikali ambalo hutoa usaidizi wa huduma za afya duniani. Huku washirika wakuu na wengine 16 wakikamatwa ndani ya nyumba zao. Kamera zetu zinaonyesha jinsi mfanyakazi mmoja wa KRA anakuza bangi katika njia ya aina yake ndani ya nyumba hii, huku maafisa wa polisi wakipata bunduki hii aina ya AK47 ndani ya gari ya Ogalo. Bighairi ya yote hayo, swala kuu ni kuhusu sheria za Kenya kuhusu udukuzi na utapeli mtandaoni. Ogalo kwa mfano ana kesi kadhaa mahakamani, kesi ambazo mtaalamu wetu anadokeza kuwa bado sheria nchini inayumbayumba.
Some of those sections were repealed. And that makes, again, it motivates the cyber criminals. Yeah. So again, our lawyers or those people who make laws, they need, of course, to understand how the ICT infrastructure works, how people can steal data using the ICT infrastructure, and how dangerous that can be.
We would be able to even give them early warnings. Like we have no now, we don't have anything associated between us and the banks to be able to give them early warning on any impending attack. So only those institutions that we are collaborating with, we are able to do that. But we are moving forward in a collaborative framework, and I think once the cybercrime bill is published, we will be in a better position now.
Hadi kufikia sasa idara ya cybercrime hapa nchini inasema takriban shilingi bilioni 17 ziliibwa mwaka 2006, huku takriban shilingi milioni 130 zikipotea kutoka benki nne humu nchini. Huku kitengo maalum cha maafisa wa polisi ikionekana kupunguza makali ya wadukuzi hao. Swala hili la udukuzi bado limewacha Wakenya katika njia panda. Je, fedha na mali zetu ziko sawa? Hussein Mohamed, KTN News, makala maalum, Walaghai Mitandaoni.